Mara nyingi tunaposikia neno familia tunaweza tukawa na tafsiri nyingi, lakini kwa tafsiri tu nyepesi, familia ni muunganiko wa baba, mama na watoto. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. Sasa ziko aina nyingi sana za familia kulingana na elimu za ulimwengu. Ziko familia ambazo za mzazi mmoja pamoja na watoto. Ziko familia ambapo mzazi mmoja ana mzazi mwingine ambaye huyo mtoto sio labda wa mzazi mwingine lakini wanaishi pamoja. Ziko familia za baba, mama na watoto. Ziko familia kama extended family ambayo inahusisha baba, mama, watoto pamoja na ndugu wa damu. Ziko familia zingine ambazo kwa tafsiri yake urithi unapitia kwa wanaume pekee, wanawake wapewe urithi. Na ziko familia kama matriarch ambazo urithi unapitia kwa wanawake pekee. Ziko mpaka familia ambazo kwa mujibu wa ulimwengu ambao unaleta tafsiri mbaya sana kuhusu familia za watu ambao wana jinsia zinazofanana. Sasa hiyo sio tafsiri yetu. Lakini ukifuatilia masuala za aina ya familia ziko nyingi sana. Lakini katika siku ya leo tunaangalia kwa namna gani familia za makundi yote. Kwa mfano, kama wewe umezaliwa au kukulia kwenye familia ambayo ulikuwa na baba na mama na umekuwa ambako umekuwa mtu mzima, au kwenye familia ambayo ulikuwa na mzazi mmoja, au familia ambayo mliishi ndugu wengi, au familia ile ambayo ni grandparents family, ile ambayo watoto wanalelewa tu na babu na bibi kwa sababu aidha wazazi wamewatelekeza au wazazi walifariki dunia. Kila mtu ambaye anatokea au kukulia katika aina ya familia ana kitu fulani ambacho anacho ndani yake ambacho amekipata kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulingana na kila aina ya familia ina athari chanya na ina athari hasi. Hata kwa wale au ile familia ambayo imekuwa tu na baba, mama na watoto pekee, kama wameendelea kuwa wenyewe tu peke yake, kuna kitu pia wanaweza wakakimisi. Kwa sababu ukifuatilia siku za Biblia haikuwa tu swala la baba, mama na watoto tu kukaa peke yao. Kuna wakati walikuwa wanahusika pia na ndugu na watu wengine. Sasa haitomaanisha ya kwamba baada ya ujumbe huu ulazimishe kuweka ndugu nyumbani kwako. Lakini Biblia imeeleza sifa za baadhi ya viongozi kuwa wakaribishaji, si ndio jamani? Naomba niangalie au tuangalie mambo matatu muhimu kuhusu wajumbe au memba wa hizi familia, wajumbe au wahusika katika hizi familia, hasa nikimlenga baba, mama na watoto. Katika hawa watu watatu ambao tunakwenda kuangalia, tunaangalia kwa namna gani sera ya ufalme wa Mungu inazungumza kuwahusu. Na hii sera ya ufalme wa Mungu inapozungumza kuwahusu, inaangalia kwa namna gani wao wameelekezwa mambo ya kufanya ili Mungu atimize mapenzi yake katika hiyo familia. Utofauti wa sera zingine za kilimwengu zinapozungumzwa, inakuwa mara nyingi ni ahadi ya kukuahidi tu wewe binafsi, ukichagua nini utanufaika nacho. Lakini kwa Mungu sera zake ni sera ambazo zina ahadi lakini na uwajibikaji ndani yake. Kwa si tu kwamba Mungu ataahidi alafu atasema, kwa mfano akamwambia Ibrahim utakuwa mtu mkuu sana, alafu Ibrahim akaenda kulala chini ya mretemu, alafu baada ya muda Ibrahim akawa na mali nyingi sana. Hapana. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa sera yake kwenye kazi, fanya kazi, alafu kutokana na ujuzi na vipawa na vipaji ulivyo navyo, mimi nitakubariki hapo, aidha kwa kukupa mawazo au kwa kukupa nguvu au kukupa mtazamo tofauti wakati wa kufanya jambo. Alafu kutokea hilo utafanya kwa tofauti na watu wengine na utafanikiwa. Ndio kwa hiyo maana. Kwa hiyo tunaposikiliza hapa hizi nafasi za hawa watu watatu, haya makundi matatu, ni namna ambavyo Mungu ameahidi na ameelekeza hawa watu wafanye nini ili Mungu atimize mapenzi yake katika familia. Napenda kwanza tumwangalie baba ambaye ni mkuu na kiongozi wa familia, kiongozi mkuu wa familia au kiongozi mwenza wa familia, akiwa yeye pamoja na mama.
Maandiko yamemzungumzia baba katika tafsiri tofauti tofauti. Mahali pengine anatajwa kama msingi, mahali pengine anatajwa kama muasisi au mwanzilishi, au mahali pengine ametajwa kama kichwa, baba. Wengi tunafahamu mifumo ya kisiasa kwa sababu wengi wetu tunafuatilia. Kuna baadhi ya vyama vimekuwa na utaratibu, vyama vya kisiasa vimekuwa na utaratibu ambao katika hivyo vyama kunakuwa na ngazi za kiuongozi. Sikiliza kwa makini sana, ambapo kunakuwa na mwenyekiti wa chama, alafu kuna kuwa na makamu mwenyekiti wa chama, alafu kunakuwa na katibu wa chama. Hawa ni wale watatu wa juu viongozi katika chama. Mwenyekiti anatoa miongozo akisaidiana na huyu makamu, na kuna wakati makamu anakuwa kama mwenyekiti mkuu vile, kulingana na utaratibu wa katiba walionayo kwenye iko chama. Alafu kuna mtendaji mkuu wa iko chama au katibu mkuu. Hii mifano wameichukua kutoka kwenye jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Mungu mmoja katika utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote za ufalme wa mbinguni. Alafu makamu wa mwenyekiti anachukuliwa kama vile mwana ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na mwenyekiti anachukuliwa mfano wa kama baba. Lakini hiyo sasa tumeshamaliza kwa hao watatu ambaye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi binadamu inakuwa nafasi yetu inakuwa wapi? Baba wa familia anakuwa sawa na katibu wa itikadi na uenezi pamoja na mafunzo. Katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo. Lakini kwa muktadha wa kumwangalia baba hapa kwa mazingira yetu, huyu baba yeye nafasi yake anakuwa ni katibu wa kueneza imani na mafunzo ya wanafunzi wa Yesu ndani ya familia. Kama vile ambavyo makatibu wenezi katika vyama kazi yao ni kuchukua yanayosemwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na yaliyoamrishwa na katibu mkuu. Huyu katibu wa uenezi anaenda kuripoti kwa katibu mkuu mara kwa mara, kama vile ambavyo baba wa familia ushirika wake na Roho Mtakatifu na kazi anazopewa na Roho Mtakatifu, anakuwa anasikia nini katibu mtendaji wa ufalme wa Mungu anataka kifanyike, alafu anakwenda kutekeleza, kwa sababu hata huyo katibu mtendaji, amini katibu mkuu wa huo ufalme wa Mungu hayajachukua ya kwake, ameyachukua kutoka kwa makamu mwenyekiti, na makamu mwenyekiti sio ya kwake bali ya mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wajibu wa baba kama katibu wa uenezi wa imani na mafunzo ya wanafunzi wa Yesu kuwa mtu ambaye kwanza amealign au ameungana na katibu wake, na siku zote aende aripoti kwa katibu wake. Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa 17 mpaka wa 19. Naomba nikwambie habari fulani hapa ambayo itakusaidia kuona mfano wa hiki ambacho nimetoka kukisema. Tumwangalie katibu mmoja wa uenezi wa imani na mafundisho ya wanafunzi wa Yesu, jinsi ambavyo Mungu alizungumza naye. Mstari wa 17 kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 inasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Sikia hii kwa makini sasa, mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Sikia hayo maneno vizuri. Anasema, kwa kuwa nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake, maana hata atakapoondoka bado ule utaratibu ambao nimeukusudia kumuhusu yeye na familia yake utaenezwa Na utaendelea kupelekwa kizazi na kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Unakuwa ni wajibu wa huyu katibu wa uenezi siku kwa siku kuzunguka kila mahali kwenda kueleza sera zilizoko ndani ya chama ili kuhakikisha zinatekelezwa, ili wale viongozi ambao waliziahidi wakatimize ahadi ambazo walizitoa, aidha kwa kukumbusha wale viongozi walioko kule ambao wanasimamia utekelezaji wa hizo sera, lakini wao wenyewe kuwa watu wa kwanza kuelimisha kuhusu mipango walionayo kwa ajili ya utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahim alikuwa mwaminifu, alilitekeleza jambo hili. Vizazi 14 baadaye, baada ya Ibrahim, vikapita vizazi vingine 14 kutoka katika uzao wa Ibrahim, ili jambo likaanza kutekelezwa. Ili jambo lilikuwa linaendelea kutekelezwa, nisiseme likaanza kutekelezwa. Yaani baada ya Ibrahim, Isaka alilitekeleza, Yakobo alilitekeleza, wale wana 12 walitekeleza, mpaka ulipofika kwa mtu mmoja anaitwa Daudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, Daudi anamwambia Suleiman wakati Daudi anakaribia kufariki dunia, anatoa wosia kwa mwanae, kitu ambacho alikuwa anamfundisha mara kwa mara. Anamwambia hivi: nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mstari wa 10, jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Daudi wakati anayasema haya mambo, isingewezekana ayaseme haya mambo kama kuna wakati huyu mtu asingetokea kwenye kabila la Yuda, kabila ambalo baba wa hilo kabila ambaye ni mzee Israeli alikuwa mwaminifu wa kupokea maagizo kutoka kwa baba yake Isaka, naye akawafundisha wanaye wale 12, na wale wanawe wakaendelea kufundishana na kufundishana na kufundishana mpaka Daudi naye akakutwa akiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kupokea itikadi, kama ni kwa sasa unaweza ukasema, au ile imani ambayo Mungu ametaka warithishwe, ili Mungu akatimize alichokiahidi kuhusu ujio wa Yesu Kristo na ukombozi wa ulimwengu. Kwa anamwambia mwanaye Sulemani, Mungu uchunguza chunguza mioyo, msikilize, mkubali, mpende, ukimkataa naye atakutupa milele. Nenda katekeleze kama jinsi ambavyo Bwana anakuagiza. Huu ni wajibu wa baba kuwa mwalimu wa kwanza wa kueneza imani ndani ya familia. Inategemea na hali ya uchumi ulionayo katika familia yako. Unaweza ukampeleka mtoto wako shule yoyote kulingana labda na aina ya uchumi ulionao au makusudi ulionayo. Au unaweza ukampeleka mahali popote kwa mapumziko baada ya masomo labda au baada ya kazi. Lakini hakuna jambo kubwa na muhimu kama kutenga muda na kukaa na huyu mtoto wako wa kike na kukaa na huyu mtoto wako wa kiume, kumweleza sheria za Bwana, amri za Bwana, maagizo ya Bwana, hukumu za Mungu na shuhuda za Mungu ambavyo aliwafanya na kuwasaidia kule mlipotoka mpaka hapa mlipofika. Na akijua ya kwamba huyo binti yako, huyo kijana wako akimwacha Mungu, Mungu naye atamtupa milele. Na huyu mtoto akijua ya kwamba hata kama wazazi wangu hawatakuwepo, ila Bwana atakuwa pamoja nami. Tunao mifano mingi za familia ambazo baada ya wazazi kuondoka, hizo familia zimekuwa kama vile hazikuwahi kuwepo. Ni kama watu hawakuwahi kuwa na kitu chochote. Zinaweza zikawepo sababu nyingi, lakini kitu kimoja ambacho hakiharibiki, hakiwezi kunyang'anywa na mtu, hata kama watu watawanyang'anya watoto wako mali na vitu vingine. Kitu kimoja ambacho hakiwezi kuhamishika Namna ambavyo baba utakavyoeneza ile imani kwa hawa watoto na fundisho la imani ya Kristo, hawa watu watafanikiwa hata bila ya mtu ambaye walikuwa wanamtarajia wasaidie. Ndio maana hata Mfalme Daudi hakuwa mtu ambaye yupo kwenye ngazi za ufalme, alikuwa ni Sauli na kizazi chake. Lakini yule mzee Boaz na wengine waliofuata walikuwa wanawafundisha watoto wao juu ya sheria ya Bwana, kuenenda katika njia ya Mungu. Ndio maana ulifika muda Mungu akasema, nimemuona mtumishi wangu Daudi, mtu anayeupendeza moyo wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu na fadhili zangu atakuwa nazo. Kibali cha Mungu kitakuja kuambatana na huyo mtoto wako, si kwa sababu tu ulimsomesha kwenye shule kubwa inayotoa elimu bora au anafanya kazi katika kampuni kubwa. Kuna mwimbaji mmoja aliimbaga miaka kadhaa iliyopita wimbo, anasema, ukiinuliwa na wanadamu na wanadamu watakushusha chini, ukiinuliwa na Mungu juu. Anasema cha mwanadamu kitapita tu, cha Mungu lazima kionekane juu, si ndio? Iko ndicho kitu ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya mtoto wako, hata kama vitu vitaharibika, vitapotea, document sio hazitaonekana, lakini huyu mtoto kwa sababu anacho kitu ambacho hakihamishiki. Baba ambaye uko hapa, tuko pamoja. Wanaume ambao mko hapa, tuko pamoja. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6 na kuendelea, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwenye tafsiri ya hii Mithali 22 mstari wa 6 na kuendelea inasema, mfundishe mtoto katika namna anayotakiwa kuwa kulingana na Mungu alivyomuumba kivipaji na kivipawa. Kwa sababu hiyo hata atakapozeeka hataiacha namna hiyo aliyofundishwa tangu utotoni. Mtrain, mcoach, mfundishe mtoto kulingana na Mungu alivyomuumba, sio katika njia unayoitaka wewe mzazi. Katika namna aliyomkusudia Mungu huyo mtoto. Hapa profesa mwangalizi mkuu wa Mission International ameandika kitabu kinaitwa Tambua Kipaji Chako. Kile kitabu ni mwongozo wa kumsaidia mzazi kama mtoto wako ni mdogo sana. Unapokisoma kile kitabu unapata maarifa ya kujua mtoto wako ana tabia zipi, ana hulka zipi, anapenda sana vitu gani, ili uanze kuona viashiria vya kipaji alichonacho mtoto wako, ili umlee kulingana na jinsi Mungu alimuumba, sio kwa jinsi ambavyo mzazi ungetamani huyo mtoto awe. Unajua kuna mapenzi ya wazazi na kuna mapenzi ya Mungu juu ya huyo mtoto. Mara nyingi wazazi tutatamani watoto wawe kama vile sisi ambavyo tunatamani wawe. Lakini huyo mtoto Mungu tu amempitisha kwako, ni wa Mungu. Wewe msaidie amjue Mungu. Wakati huo wewe unajifunza hulka, tabia na vitu alivyonavyo ndani yake, ili umsaidie hata shule anayosoma asome kulingana na vitu vilivyoko ndani yake. Hata kama kipato chako ni kidogo na unaweza kumpeleka kwenye shule hizi za kawaida ambazo hulipi pesa nyingi, bado unaweza ukamsaidia kidogo kidogo kumlea kulingana na Mungu alivyomuumba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka wakati wa utoto wangu, baba yangu na mama yangu. Nikianza na baba. Baba alikuwa anataka mambo matatu ambayo lazima niyafanye, nikiachilia ndugu zangu, ila nikizungumzia mimi mwenyewe. Alikuwa anasisitiza mambo matatu na alikuwa ananisimamia niyafanye. Jambo la kwanza, alikuwa anasema nisome sana. Na yeye baba alikuwa ni msomaji. Ilikuwa kila ninapompokea anaporudi nyumbani ana gazeti linaitwa Gazeti Alasiri au Dar Leo. Siku hizi hayo magazeti huenda hayapo. Lakini pia anasoma Biblia, namkuta yuko sebleni anasoma Biblia. Siwezi kuisahau siku moja, sikumbuki siku, sikumbuki tarehe, lakini alikuwa baba yangu amekaa kwenye kochi hapa, mama yangu pia amekaa kwenye kochi hapa, walikuwa wanasoma kitabu cha Ayubu.
Mimi nilikuwa mdogo sana kipindi kile. Huenda labda kama ni darasa la pili labda au darasa la tatu. Walikuwa wanasoma kitabu cha Ayubu. Mimi iliniingia kwa namna ambayo shule niliyokuwa nasoma ilikuwa tuna utaratibu wa kuazima vitabu kulingana na grade yako, darasa lako. Kwa kama uko darasa la tatu, siku ya Jumatatu ndo unaenda kuazima kitabu. Kwa ilikuwa kila siku ya Jumatatu inapopigwa tu kengele ya watoto kuondoka nyumbani, tulikuwa tunakwenda kukimbizana kuwahi mstari wa kuingia kwenye maktaba ya shule. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha napata kitabu, alafu nawahi kukisoma, aidha nakimaliza siku hiyo hiyo au kesho yake, alafu namfuata rafiki yangu au mtu mwingine yote nabadilishana naye kitabu. Kile nilichomaliza mimi nachukua cha kwake nakisoma hiko. Kwa hiyo kwa wiki najikuta labda nasoma vitabu vitatu, vinne. Alinihamasisha kwenye kusoma. Si kwa sababu tu alikuwa ananiambia soma, nilikuwa namuona anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili alikuwa ananisisitiza na alikuwa anapenda nicheze mpira. Nilikuwa napenda kucheza mpira. Hamna kitu kilikuwa kinanipa raha kama baba yangu au amekaa kwenye benchi au kwenye kiti, amekuja uwanjani ananiangalia nikiwa nacheza. Unajua hizo iko kichwa kinavyokuwa. Na nilikuwa nikicheza vibaya au nikamchezea mwingine vibaya, baba yangu hapo hapo nje atanikaripia au atanionya. Hata subiri kwanza tumefika nyumbani. Siku moja nilitaka kugombana na mchezaji mwenzangu, wadogo tu. Siwezi kusahau baba aliinuka na akanikemea sana. Kwa alitaka niwe pia mwanamichezo kwa sababu alikuwa anaona napenda kucheza na nilikuwa naweza kucheza kwa wakati ule. Jambo la tatu, alikuwa anataka niwe mtu wa ibada. Hili nimeliweka tu la mwisho, si kwa sababu ya umuhimu. Si tu kwamba alikuwa anataka niwe mtu wa ibada, alikuwa anahakikisha yeye ndo anakuwa ananiogesha. Pamoja nilikuwa tayari nishaanza kukua mkubwa na nilikuwa spendi. Unajua tayari unajua ushaanza kukua. Anamwambia mamangu, huyu atakuwa ajisugui sana, mlete kwangu nende nikamsugue. Tunapomaliza atanipaka mafuta, ananishika mkono. Kama ni Jumapili anakupa sadaka ya kutosha. Mnaenda kanisani. Au katikati ya wiki siku ya Jumanne na Alhamisi kama sikosei, tulikuwa tunaenda mahali fulani kwenye ibada hizi za kiroho. Na nilikuwa saa nyingine nakasirika, naenda nikiwa nimekunja uso. Lakini nikishafika kule baada ya dakika kadhaa naanza kusikia vizuri, natamani kesho turudi tena. Atanichukua, tutaenda kwenye kanisa fulani, tutazunguka, mtatembea, mtazungumza kama mtu na rafiki yake. Nataka nikwambie iko kitu sitokiacha hata nikiwa mzee. Biblia inasema ya kwamba mfundishe mtoto wako kuwa mtoaji, si tu kwa wanaowafahamu. Baba alikuwa anatupa sadaka, sio kidogo. Nenda katoe sadaka. Na yeye namuona anatoa sadaka, anaweka kwenye bahasha, anaenda anatoa. Shujaa wa kwanza wa mtoto ni baba yake. Sawa jamani? Mtoto anaangalia sana baba anafanya nini. Maandiko yanaeleza ya kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Na unapotoa sadaka baba, hakikisha watoto wako wanajua, ili wajue kwamba baba anatoa. Na sio tu kuwapa watu ambao unawafahamu, hata watu usiowajua, mtoto aone jinsi ambavyo baba anasaidia hata watu ambao hatuwajui. Na kama familia, muwe mna siku ambazo mnasoma mapato na matumizi. Mwaka huu baba alitoa sadaka kiasi hiki hiki hiki, alisaidia masikini hivi hivi hivi, alisaidia yatima na wajane hivi hivi hivi, alisaidia watu wasiowajua hawa hawa hawa. Itunzwe kumbukumbu, hawa watoto nao watakuwa tu watoaji na Mungu atakuwa anawabariki kutokana na ukarimu wao. Mfundishe mtoto kwamba huwa unalipa kodi serikalini, ili na yeye aweze kuwa raia mwema, awe mtii kwa mamlaka. Kama siku unaenda pale Samora au unaenda mtaa wote wa TRA kama pale Mwenge au mahali pengine, ikiwezekana nenda naye.
Kama unalipia kodi ya jengo la serikali au unalipia kodi ya ardhi au mashamba au kodi yoyote, unalipia bima ya gari, bima ya afya, mtoto ajue ili ajifunze kuwajibika. Ndio hiyo kumlea mtoto katika njia ambayo inampasa. Hiyo ni sera ya ufalme wa mbinguni kukuhusu wewe baba au mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko kwenye Wakorinto wanasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Pale ambapo unakuwa unatoa na mtoto anajifunza kutoa. Lakini pia mfundishe mtoto kuhusu kuwa mwangalifu juu ya nini anasikia na kutazama, maana kitamjengea tabia njema au mbaya. Na anaweza kupata kibali kwa wakuu kutokana na namna tu anavyoongea. Mimi nikupe mfano. Maandiko yanasema, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Kizazi chetu cha sasa kina changamoto ya kuwasiliana na kuwasilisha. Namna ya kuwasiliana kizazi chetu kina shida sana. Na mimi nipo kwenye hiko kizazi, maana yake naishi kwenye hiki kizazi. Kwa hiyo nakiambia kizazi changu, mtu akiambiwa ajielezee au aelezee jambo fulani, utaona namna anavyozungumza. Wako watu wengi wanapata kibali tu mbele ya wakuu, mbele ya wafalme kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu tu ya namna wanavyozungumza, utaratibu katika mpangilio wa maneno wanayozungumza, maneno ya heshima, maneno ya adabu, kwa sababu hawa watu wamefundishwa kupokea maagizo na sheria za Mungu yamejaa katika mioyo yao. Bwana Yesu anasema kinywa hunena yaliyojaa ndani ya moyo. Mfundishe huyu mtoto sio kila kitu cha kutazama, sio kila katuni ya kuangalia. Usijiridhishe kwamba tu hii katuni nzuri, angalia naye. Ziko katuni nyingi ambazo zinaharibu watoto. Movies nyingi zinaandika pale asiangalie mtoto chini ya miaka 13 au tamthilia. Lakini mko sebleni mmewasha, mnaangalia burudani kwa wote. Lakini imeandika kabisa pale chini ya miaka 13 asitazame, au chini ya miaka 18 mnatazama. Kile anachokiangalia kitaingia ndani ya moyo wake, kitaamua aongee nini. Mlinde kwa kujua ya kwamba anachokijaza kwa kuangalia na kusikia.
Asante sana kwa kutazama video yetu, na kwa maelekezo zaidi tafadhali jisajili katika vituo vyetu ili kupata machapisho zaidi na matangazo ya moja kwa moja. Ungana nasi live kwa Meza ya Busara siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na kwa Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Pia tunakushukuru kwa mchango wako kwa Operation Mungu Kwanza. Ukipenda kuendelea, tutakushukuru kupokea kiasi chochote kuanzia shilingi 1,000 hadi 100,000 au zaidi. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa kwa namba hii 0766 777 126. Msaada wako utasaidia huduma hii kuwafikia watu wengi zaidi kwa neno la Mungu na kuvuta roho nyingi zaidi kwa Yesu Kristo. Tafadhali sambaza video hii kwa marafiki zako ili nao wanufaike na neno la Mungu. Tukutane tena muda ujao. Karibu sana.